Hey, karibu tena katika session yetu nyingine, na leo nitakuwa nikifundisha kuhusiana na EVE's Global Grand Matrix Rewards, na hii ni matrix ya zawadi, matrix iliyokuja kwa lengo kubwa kabisa la kuhakikisha kampuni ya Eve Dynamics inatengeneza machampions wengi zaidi, inatengeneza mamilionea kila mwezi. Okay, naitwa Engineer Mashauri kutoka Eve Enterprises Corporation Africa. Yes, na moja kwa moja kama tunavyofahamu kwamba kampuni yetu ya Eve Enterprises ama Eve Dynamics imetuletea compensation plan nzuri zaidi iliyoboreshwa sana ikiwa na njia 9 za kutengeneza faida. Okay, so ukiacha zile njia 8 ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza faida, ukija kwenye njia ya 9 ambapo utakutana na Eve's Token ambayo ni sarafu ya kidijitali ambayo inaenda kutengeza mamilionea wengi sana, lakini kuna category nyingine sasa babu kubwa ambayo hii ni Eve's Catalyst. Okay? Hii ni kitu imekuja kutengeneza machampioni wengi sana sana sana, kuweza kuwabadilisha watu wa kawaida kuwa mamilionea. Kwa sababu gani? Inalenga kwenda kuhakikisha kwamba watu wanapata zawadi kutoka kwenye uwiano wa kila activity inayofanyika duniani. Okay? Njia zingine zitakupa wewe faida kutokana na nguvu zako na timu yako, lakini je, watu ambao hawawezi kujenga timu kubwa wanaweza kunufaikaje na kampuni? Je, watu ambao wameingia leo na wengine walishaanza mwezi mmoja, miaka imepita, wanawezaje kucompete pamoja katika kutengeneza uwiano wa kuwa na mafanikio ya pamoja? So jibu ni Eve Matrix. Okay? So na ladies and gentlemen, moja kwa moja nataka niende nikakupitishe kuweza kuielewa Global Matrix Rewards. So jambo la kwanza, huu ni mfumo mpya kabisa ulioboreshwa ambao umeongezeka katika compensation plan ya Eve Dynamics ambao unatengeneza leverage, okay, kwenye network marketing approach. Unakuja kutengeneza uwiano wa kuhakikisha kwamba unaweza kunufaika kutokana na efforts za watu wote duniani. Na katika mfumo huu, ili uweze kunufaika na Global Matrix Rewards, jambo la kwanza ni lazima uwe member wa Eve Dynamics, kwa maana ya kwamba lazima uwe na account kwenye mfumo wa kampuni yetu. Guess what? Kuna watu wanakuja kujoin na Eve Dynamics kwa sababu ya kitu kimoja tu, kunufaika na Global Matrix Rewards, kwa sababu zinaenda kutengeza mamilionea kila mwezi. Sasa katika mfumo huu ni mfumo ambao unalenga kwenda kuwapa watu fedha katika mfumo wa zawadi kutoka kwenye kila akaunti inayosajiliwa kwenye mfumo na kutoka kwenye kila reorder ama repurchase inayofanyika kutoka kwenye kampuni. Maana yake ni kwamba katika kila mtu mmoja anayeingia kuna a certain percent, kuna kiwango fulani cha fedha takriban dola 2.5 ambayo inaenda kuwagawanya ama kuwachangia watu 8 tofauti duniani kama zawadi. Maana yake ni kwamba kila mtu mmoja anayeingia duniani kuna watu 8 wanaenda kupata mgao kama donation, kama zawadi. Oh my God. So with this system you can maximize income from 4 different board matrices. Kwa maana ya kwamba kuna bodi 4 ama kuna matrix za bodi 4 ambazo zinawapanga watu ili waweze kunufaika. Bodi ya kwanza inaitwa Global Grand Matrix. Na hii ni bodi ambayo inakuwa inahusisha kila memba aliyeingia kwenye mfumo. Bodi ya pili ni hii inaitwa Monthly Speed Matrix, ambayo hii ni bodi ambayo inalenga kutengeza machampion kila mwezi kwa kutumia mfumo wa repurchase, kwa maana kila reorder inayofanyika inakuweka kwenye matrix ambapo unaweza kunufaika. Na bodi ya tatu inaitwa Monthly Invest Speed Matrix. Bodi ya nne inaitwa Monthly Performance Board. Hii ni bodi ambayo inalenga kuwa reward watu ambao wanapiga kazi exceptionally. Okay? So moja kwa moja nitaenda kuanza kuelezea Global Grand Matrix. Kitu cha kwanza, Global Grand Matrix is a 5 by 8 matrix. Hii ni matrix ambayo inawapanga watu katika mpangilio wa watu watano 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 kwa level 8, manake ina ngazi 8. Ngazi ya kwanza ina watu watano, ngazi ya pili 25, inakwenda mpaka level ya 8. Na hii hapa inakuwaje? Each member receives a pre-assigned position after being registered with the silver entry package, kwamba member yoyote aliyekuwa registered kwenye kampuni ya Eve automatically anaingia kuchukua nafasi kwenye Global Grand Matrix ili aweze kuchangiwa, na inakuwa inakwenda katika utaratibu wa first come First serve. Sasa bodi ya kwanza maana yake wewe ambaye tayari uko kwenye mfumo, manake tayari unapata pre-design position, manake unaenda unakuwa allocated kwenye position ambapo unakaa na kusubiria kuchangiwa. Manake ni nini? Ni kwamba kila akaunti zinazokuja nyuma yako kuna kamchango kanakuwa kanaingia kanakuja kufanya allocation kwako. Sasa ina operate katika conditions zifuatazo. Kwanza, pale tu unapokuwa umesajiliwa na angalau akaunti ya silver, oh, okay, automatically unapata position, lakini ile position yako inakuwa haiko active ama inakuwa haiko permanent kwa ajili ya wewe kuchangiwa, okay, na inadumu hivyo kwa siku 30 ikiwa hapo umeshikilia ile nafasi, na hiyo nafasi itakuwa permanent kwa maana ya kwamba tayari utakuwa umejihakikishia kukaa kwenye foleni yako utakapokuwa umetimiza vigezo viwili. Kigezo cha kwanza ni aidha uwe umeupgrade account yako kutoka silver kwenda gold ama uwe umesponsor watu wawili tofauti. Maana yake ni nini? Wewe ukianza leo na akaunti ya gold, platinum ama titanium, automatically umepata position ya kudumu kwenye bodi ambayo tayari umepanga foleni, unasubiria zamu yako ikifika uchangiwe. Kumbuka hizi ni zawadi zitakuja tu automatic. Okay? Na lengo ni nini? Kuna watu ambao wanaweza wakajiunga na Eve Dynamics kwa lengo tu la kuwa watumiaji wa products. Sasa watanufaikaje na mfumo? Watanufaikaje na watu wengine wote duniani? Watakuja kunufaika kwa namna hii kwamba maadam tayari ana akaunti yake, automatically kuna siku atalala, ataamka, atakuta kuna maokoto ya zawadi, kuna maokoto ya rewards yamemwagika pale, oh my God, ambayo automatically atakuwa na uwezo wa kuyatoa na kuweza kuyatumia. Sasa condition ni mbili ili uweze kupata permanent active position. Condition ya kwanza uwe umeregister na kifurushi cha gold, ndo hapa inasema preconditions to have active position, register with gold and above. Manake mtu alianza na kifurushi cha gold automatically anakuwa amekamata position. Ama namba mbili, okay, namba mbili, register with silver and upgrade to gold or above within 30 days, au uanze na silver halafu ndani ya siku 30 upgrade kifurushi chako kwenda nini? Kwenda gold ndani ya siku 30. Okay, na namba tatu, register with silver and sponsor two direct. Kama huwezi ku upgrade basi ndani ya siku 30 amini uwe umesponsor watu wawili angalau wa silver, automatically inakuwa umepata condition ile ya kuwa na permanent position. Kumbuka kitu kimoja, mfumo jinsi unavyokwenda, mfumo unakuwa unakwenda tu hivi, first come first serve. Manake wewe ambaye tayari umeshaingia kwenye mfumo tayari upo kwenye position, na as long as una gold and above ama umesponsor watu wawili, automatically tayari uko kwenye position, unasubiria tu zamu yako, siku ikifika kudondokewa, utadondokewa na zawadi zako automatically na utazikuta. Kumbuka kinachoongeza speed kwenye Global Grand Matrix. Hii ni matrix ya kwanza ambayo watu watatengeneza pesa kupitia members wote wanaoingia duniani. Ushauri wangu ni kwamba kama unasikiliza presentation hii na bado haujaanza, na kushauri kitu kimoja, register leo, halafu tayari uwe kwenye position, kwa sababu kitu kimoja, once account yako ikiwa let's say ya silver, halafu haujai upgrade, manake ni kwamba watakapokuja wengine watakudisplace, watakwambia wewe tupishe kwanza sisi tukae. Manake ni nini? Members wote ambao tayari una account ya silver na bado hauja upgrade, hujasponsor watu wawili, manake ni kwamba watu watakuwa wanakuja wanakuruka wanachukua position, wanakuruka wanachukua position, manake zinakaa kwa position, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa 100, wa 500. Manake kadiri watu wote wanavyoendelea kuingia duniani, wewe tayari ulishaingia, wewe tayari unakuwa umeshapanga foleni, mmoja baada ya mwingine atakuwa anachomoka. Kumbuka kila mtu mmoja akiingia duniani na kile kifurushi chake cha silver 145,000, kuna kiwango cha pesa takriban dola 2.5 kinaenda kutumika kugawanya kwa watu vizazi nane. Manake hii zawadi utaipataje? Hii zawadi tu utakuja tu kuikuta kutokana na aliyedondoka amedondokea kwenye level ya ngapi. Kwa hiyo kuna siku utakuta kuna dola 2, kuna siku utakuta kuna 0 point ngapi, kuna siku utakuta kuna dola 5, kuna siku utakuta kuna dola 10. Hii itakuja automatic. Guess what? Inaenda kutengeza machampion wengi sana Na hii inaenda kwa mfumo wa first come first serve, manake akaunti iliyotangulia itapanga foleni na itaanza kuchangiwa. So na kwenye dashboard yako utakuwa una uwezo wa kuona hizo point, manake zile zawadi zitakuwa zinaingia in form of nini? Points. Once activated, the account earns rewards point for each subsequent account beneath within its matrix structure. First come first serve. This point are convertible to cash and redeemable during specific cut-off period. Okay, so kwa hiyo inakwenda katika utaratibu. Sasa ladies and gentlemen, huu ndio mpangilio namna gani akaunti yako inaweza ikakushangaza, namna gani akaunti yako inaweza ukajikuta kwamba umetengeneza mamilioni ya pesa. Guess what? Kuna watu mataifa mbalimbali ambao mpaka sasa wanakuja kujiunga na Eve Dynamics kwa sababu ya nini? Kuna wengine tunakuja kujiunga kwa sababu tunataka FC Bio Sanitary Pads. Sasa kuna wengine tunajiunga kwa sababu tunataka kuweza kusafiri kwenda nchi mbalimbali, lakini kuna wengine wanakuja kujiunga kwa sababu ya Global Grand Matrix. Kwa sababu gani? Inaenda kutengeza machampion wengi sana. Huu ni mfumo wa matrix. Hii ni kama donation, okay? Ni kama donation, ndio maana inaitwa zawadi. Huu ni mfumo wa zawadi. Sasa guess what? As we are talking right now, kuna timu kubwa sana ambayo inaingia kutoka nchi inaitwa Estonia, watu wa Marekani na mataifa mengine kutoka Morocco, watu wanakuja kujiunga. Sasa condition ni moja, hauwezi ukaja kunufaika kwenye Global Grand Matrix kama bado haujajiunga na kifurushi cha padi, kifurushi cha 145,000 na kuendelea. Manake ni kwamba yoyote anayetaka kuja kunufaika na hii condition ya kwanza anatakiwa kujisajili awe member, apate package yake, alafu awe member, alafu mambo mengine yataendelea. Sasa angalia hapa hey, okay, first level kunakuwa na position tano ambapo katika ule mgawanyo kama hivi unavyoona 0.5 0.5 0.3, manake ni kwamba katika ule mpangilio kutoka kwenye ile 145,000 moja, kuna mwingine itaenda kumchangia 0.05 dola, maana ni kadogo kadogo kadogo. Aya, mwingine 0.5, mwingine 0.3, mwingine 0.5, mwingine 0.7, watu nane wanaenda kuchangiwa. Sasa angalia kwenye level 1 yako, manake kutoka pale wewe utakapokuwa umekaa automatically utakuja level ya kwanza utadondokewa na donations za watu watano. Watu watano kwenye ile level ya kwanza ambayo ni 0.05 ni approximately 0.0 0.25 dola ambayo ni kama shilingi 650. Guess what, unaweza ukaiona ni ndogo. Okay, sasa level ya pili ukidondokewa na zile donations za watu kwenye level ya pili ambapo atakuwa ni kama watu 25, okay, ambayo itakuwa ni kama dola 1.25 ambayo ni kama shilingi 3,250. Guess what, level ya tatu watu 125, utakuta umedondokewa na takriban shilingi 97,000. Okay, level ya nne watu 625 watakuchangia wewe duniani. Maana ukishaingia ukiona zamu yako imefika, unaanza kupokea, utajikuta tu kwamba itakuja automatically, wala utakuwa hauhangaiki kuitafuta kuifanyia kazi, itakuja automatically. Utapata pale donation kutoka kwenye zile akaunti za silver silver zinazokuwa zimeingia 625, automatically utajikuta umedondokewa na dola 187. Hii ni zawadi ladies and gentlemen, ambayo ni kama 487,000. Level ya tano sasa, guess what, nimekwambia utachangiwa mtu mmoja ina donate kwenye kwa watu wanane. Manake level ya nane ni wastani wa kusema kwamba watu takriban watu duniani wakifika takriban watu 390,000, automatically huyu mtu ambaye ndo akiwa amepata kwenye ile position akipokea tu donation kutoka kwenye hii level itakuwa ni takriban 710,936,000. Kumbuka kitu kimoja, haziji zote kwa mkupuo mmoja, zitakuwa zinakuja mwezi huu utakuta zimeingia 200,000, mwezi huu utakuta zimeingia 300,000, mwezi huu utakuta zimeingia 500,000, zinakwenda hivyo hivyo. Yani wewe unaendelea na mambo mengine, alafu na zenyewe unakuta zinakuja automatically, ladies and gentlemen. Kumbuka ukifika hapa, kwa mfano umepokea shilingi milioni 12, kumbuka ulishapokea milioni 2, kumbuka ulishapokea 400,000, ulishapokea 97,000.
Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye mzunguko mmoja matrix yako ikijaa hii ya kwanza itakuwa imekulipa milioni 827. Sasa ladies and gentlemen, hebu chukua tu kwamba kutoka kwenye milioni 827, okay, ndani ya mwaka mmoja Mungu awe amekukumbuka. Kwa sababu gani? Momentum ni kubwa, kampuni inaendelea kukua kwa kasi, watu wanaingia mataifa mbalimbali na wazungu wanakuja kwa speed. Guess what? Wanakuja kwa speed, wanakuta Afrika, Tanzania, Kenya tulikwisha kutangulia, tuko pale kwenye foleni. Wao wanapanga foleni, alafu sisi kwanza tunaanza kuwa served. Guess what? Maajabu yanaenda kutokea. Kuna watu mpaka mwaka unaisha utakuta wameshalamba hata milioni 100, utakuta wameshalamba milioni 10, wengine wamelamba milioni 50, wengine wamelamba milioni 30 ya zawadi, ladies and gentlemen. Kwa hii ni pesa ambayo itakuja automatic, itakuja automatic. Sasa condition tu ni chache. Global Matrix Grand Rewards Program inaenda katika utaratibu ufuatao. Hapa nimekuandikia condition, okay? Each Eve distributor receive complimentary reserve account position. Maana ukishakuwa tu member wa Eve automatically umepata complimentary reserve. Hii itakuja kuwa surprise watu. Mtu atakuja kushangaa alishaga jiunga, baada ya miezi 6 anakuta kuna dola 100, kuna dola 200, hajui ziliingia lini, hajui zimetoka wapi, kumbe ni nini? Zimetoka kwenye Global Grand Matrix duniani kutoka mataifa mbalimbali. Sasa kuna conditions chache tu ambazo unatakiwa uzijue. Condition ya kwanza ambayo nilikuwa nimesema ni kwamba ili uweze kupata permanent position yako kwenye mpangilio ama kwenye foleni, lazima ukiwa umeanza na silver uwe ume upgrade kwenda gold, yes, ama above, ama uwe umesponsor wale watu wako wawili. That's number one. Sasa kuna kitu kimoja hapa, qualification failure. Account of distributor failing to meet the sale requirement within 30 days will be moved two levels deeper. Manake ni nini? Wale ambao utakuta tangu umefungua akaunti yako umeshindwa ku upgrade kwenda gold ama umeshindwa kusponsor watu wawili ili upate position yako ya kudumu, manake itakuwa inaenda inakuruka, unarukwa kwa hatua mbili mbili na kusogeza hatua mbili mbili. Maana ni nini? Wanaokuja wanakaa kwenye foleni, alafu wewe unasogea unasogea unasogea, maana utakuwa unajicheleweshea foleni yako. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili, zile pointi zinapoingia zinaweza kuwa redeemable, maanake unaweza kuziredeem ama kuzi cash out, na zinakuwa zinaenda katika utaratibu ufuatao: points end from first to 15 of the month are redeemable on 19th. Zile points zikija automatically watu watakuwa wanaona na pointi za zawadi na pointi za zawadi. Okay, iliyoingia tarehe 1 mpaka 15 ya kila mwezi. Kumbuka kila siku watu wanapoingia unaingia kwenye chances ya kupokea hizo zawadi. Tarehe 19 unaweza ukaredeem points zako na ukafanya withdraw, lakini zile zitakazoingia tarehe 16 mpaka 30 unaweza ukazi redeem tarehe 5. Maanake ni kwamba kutoka kwenye hii Global Grand Matrix unaweza ukaredeem na ukafanya withdraw michango, zawadi zako zinapoingia zinaingia zinaingia mara mbili kwa mwezi. Maanake ni uhakika kwamba kila mwezi una uwezo wa kutengeneza pesa kutoka kwenye Global Grand Matrix. Lakini kitu kingine kizuri zaidi sasa monthly purchase of repeat package. So distributor redeeming rewards must purchase at least one silver repeat package. Okay, so ili mfumo uweze kukutambua kwamba wewe uko active kwenye Global Grand Matrix, utakutambuaje? Kumbuka ni kitu kimoja kwamba kuna uwezekano ukaenda ukachukua position yako, ukishachukua position yako afu ukajisahau, baada ya miezi 6 unakuja kustuka, unakuta kwamba kuna dola 200. Hizo dola 200 hautaweza kuzitoa kama hauna utaratibu wa kufanya repurchase. Manake ni kwamba kila repurchase inapofanyika, amana I mean ile reorder ndo inakutafsiri kwamba wewe ni mtu ambaye uko active na unaendelea na nini na shughuli zako. Kwa hiyo kitakachotokea ni kitu kimoja, ni kwamba kila unapofanya reorder hata moja tu kwa mwezi inakutafsiri ya kwamba uko active, uko active. Sasa manake ni kwamba ikitokea let's say una miezi mingapi? Ikitokea let's say una miezi 5 haujawahi kufanya reorder yoyote, afu ukastuka ukajikuta kwamba oh my God, kuna dola 200 zangu ambazo zimeingia huko kama zawadi. Manake ni nini? Utatakiwa kufanya reorder na ubackdate ile miezi ambayo ulikuwa haujafanya reorder. Manake ni kwamba utafanya reorder zako tano afu itakusoma. Manake ni kwamba kwa mfano mimi nimefanya reorder zangu 12, labda nimepata mteja au kadri ninavyofanya reorder, jumla sasa hivi na reorder zangu sita. Mfumo unatafsiri mimi niko hai miezi 6 ijayo. Mimi nimeshafanya labda reorder 12. Mfumo unatafsiri niko hai, niko active miezi 12 ijayo. Kwa hiyo mimi siku yoyote zikiingia, mimi tu naweza nikatoa bila limitation yoyote. Kumbuka kitu kimoja, Global Grand Matrix zinatokana na nini? Zinatokana na watu wanapokuwa wanaingia kwenye mfumo. Okay, sasa nitakuuliza swali. Okay, utasema sasa mimi nimeingia, mimi nitaingia mwezi wa 12, alafu wewe ulianza mwezi wa kwanza, foleni yangu iko mbali, sasa mimi nitanufaikaje? Relax, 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 ladies and gentlemen, nakuletea kitu inaitwa monthly speed matrix. Oh my God, supercharge your income with the monthly speed matrix. Sasa ladies and gentlemen, hapa ndipo kuna pesa nyingi zaidi kuliko hata pale pa kwanza. Oh my God. Sasa nini maana ya monthly speed matrix? Hii ni matrix ambayo inalenga kwenda kutengeneza machampion watakao kuwa wanapokea milioni 1, milioni 5, milioni 10 kila mwezi, kila mwezi kama zawadi. Oh my God, are you ready to take your income to next level? Oh my God, kama unahitaji kwenda kiwango kingine cha uchumi, hakikisha ya kwamba umejiunga na Eve Dynamics na unaanza kunufaika na monthly speed matrix. Swali linakuja, mimi ninafanya repurchase kila mwezi, ninauzia watu wangu ama ninatumia mwenyewe, ninapata faida gani? Oh my God. Sasa tumekuletea matrix maalum ambayo inalenga kwenda kuwapa zawadi watu ambao wanafanya repurchase kila mwezi. So kama unataka kutengeneza maokoto makubwa zaidi, acha yale ya kwanza, njoo haya hapa. Sasa our monthly speed matrix is designed to reward your consistent effort and dedication. Okay? Hii nayo ni matrix ya 5 kwa 8 ambayo inalenga kuja kukupa zawadi wewe ambaye unafanya reorder time to time, na inakwenda katika utaratibu gani? Kwamba katika kila mwezi unapofanya reorder, hii matrix inakwenda kwa spidi. Atakayesomeka kwenye mfumo alikuwa wa kwanza kufanya reorder mwezi ulipoanza, anakuwa wa kwanza kukaa kwenye foleni. Oh my God, katika ule mpangilio, manake ni kwamba kadiri watu wanavyozidi kuwa wengi duniani na reorder zinazidi kufanyika nyingi duniani, ndivyo matrix hii inazidi kumwaga pesa nyingi zaidi. Kwa mfano tayari tuko mwezi wa saba na mwezi wa nane kuna watu watalipwa zawadi hizi. Inaweza ikawa ni kidogo kwa sababu bado watu sio wengi. Sasa kadiri watu wanavyozidi kuwa wengi duniani ndivyo maajabu yanaanza kutokea. Oh my God. Katika matrix hii, monthly speed matrix, upo uwezekano mkubwa kabisa, mkubwa kabisa mimi nikaanza biashara leo, alafu kesho nikafanya repurchase, nikafanya reorder na nikawa wa kwanza kwenye foleni, nikaondoka na milioni zangu 5, nikaondoka na laki zangu 5, nikaondoka na milioni yangu 1. Oh my God! Kumbuka hizi pesa zinatoka wapi? Katika kila reorder unayoifanya wewe, kuna watu nane unaenda kuwasambazia upendo, kuna watu nane unaenda kuwapelekea tabasamu. Hii inaitwa wape tabasamu, inaitwa wape tabasamu, sambaza upendo na monthly speed matrix. Hii ndiyo Eve Dynamics bwana. Okay, so how does this go? Kila mwezi unapofanya reorder ile tu ikisomeka kwenye mfumo wako tayari unakimbia. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa wa kwanza kusomeka kwenye mfumo, mimi nikawa watano. Maanake wewe ukipata zako dola 200 sio mbaya, na mimi nikipata hata dola 80. Kumbuka ni nini, hizi sijazifanyia kazi, ila nimepewa zawadi wakati naendelea na kazi. Kumbuka kwenye makampuni mengine kuna watu wanapiga sana kazi, wanafanya repurchase, wanafanya reorder, wanakusanya PV. Okay, mwisho wa siku wanakusanya PV, afu kuna watu wachache tu kule duniani ambao wanaitwa ma-upline wao walioanza zamani ndo wananufaika, lakini ukija Eve Dynamics wewe mwenyewe ndio utakayenufaika. Okay, so hii inaenda kutengeneza mamilionea kila mwezi, kila mwezi kwa kutumia monthly speed matrix. This is the path for your great financial rewards. Na hivi ndivyo inaenda, ladies and gentlemen. Manake ni kwamba Mwezi wetu unapoanza utakuta kwamba hesabu zinapokuja kufungwa unaweza kujikuta nimeondoka na shilingi 650, 3,200, 81,000, 400,000. Sasa hapa angalia huu uwiano, ngoja tu tuangalie uwiano wa level 4 kwamba tu hapa kwenye 625, maana yake ndani ya mwezi katika repurchase, katika reorder 625 zilizofanyika, uwe na hakika kuna mtu huko atakuwa akapokea zawadi shilingi 400,000. Sasa guess what? Hii inafanyika duniani kote, hii inafanyika kila sehemu, na kuna watu watakuwa wana repurchase ili tu akaunti zao ziwe active. Kuna watu wana repurchase kwa sababu tofauti tofauti. Guess what? Mfumo namna ulivyokaa sasa hivi reorder zinafanyika kwa wingi sana, manake automatically monthly speed matrix itaanza kutengeneza pesa kwa wingi sana. Sasa malipo haya kila mwezi huko tuendako, baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 2, kwa mwezi kuna mtu atakuwa anaondoka na milioni 50 kwa mwezi, kuna mtu atakuwa anaondoka na milioni 100, kuna mtu atakuwa anaondoka na milioni 200, milioni 50, milioni 70. Guess what? Huyu mtu haimaanishi alianza biashara miaka 5 iliyopita. Huyu mtu anaweza kuwa ameanza mwaka 2026 mwezi wa 5, halafu mwezi wa 6 mfumo ukamsoma yeye alikuwa ni watatu kwenye mpangilio wa kufanya reorder, alafu akaondoka na milioni zake 5. Can you imagine? Tunaenda kutengeza mamilionea wa kutosha hapa. So na yenyewe kanuni zake ndio kama hivyo ambavyo nimejaribu kukuelezea, na zenyewe points zitakuwa zinaingia zinaingia zinaingia, lakini hizi zinalipwa tu mwisho wa mwezi, okay, kwa sababu wanaangalia kwa spidi yako ndani ya mwezi, manake kila mmoja atapangwa kwenye foleni kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, na pointi zinakuja kuwa redeemed siku ya tarehe ngapi? Siku ya tarehe 5. Unakuja kuredeem siku ya tarehe 5 na unaweza kufanya withdraw. Sasa nina swali, kama mimi nilikuwa wa mwisho kufanya reorder, kwa mfano okay, tarehe 1 ilipoanza, kuna watu wamereorder, tarehe 2 wamefanya reorder, tarehe 3 wamefanya reorder, tarehe 4 wamefanya reorder. Aya, sasa mimi nimekuja kufanya tarehe 30, mwisho wa mwezi, maanake kuna uwezekano mimi sitapata kitu. Relax, relax, nataka nikwambie utapata kitu mpendwa wangu, wewe uliyefanya tarehe 30. Kwa sababu gani? Kitu kinageuka na kupeleka kwenye monthly invest speed matrix. Oh my God, hii inageuka ladies and gentlemen, ngoja nisimame kidogo, okay? So manake ni nini? Yule atakayefanya reorder mwishoni naye tayari ataingia kwenye possibility. Ikigeuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho. Kwa hiyo kuna uwezekano katika ile matrix ya juu ulikuwa unasomeka ni wa 50 kupokea, lakini matrix ikigeuka unajikuta unasomeka ni wa 5 kupokea. Lengo ni nini? Tunataka wote wapate zawadi. Okay, hii ndio inaitwa monthly invest matrix, na yenyewe inamwaga maokoto kila mwezi. Manake ikigeuka, ndio hicho nilikuwa nakwambia, una uwezo wa kumleta rafiki yako akaanza biashara tarehe 20 akafungua akaunti yake, halafu tarehe 30 akafanya reorder. Oh my God, akasomeka kwenye mfumo, alikuwa wa mwisho kufanya reorder. Ikigeuka yeye ndo anasomeka wa kwanza. Kwa hiyo guess what, unaweza ukawaleta wapendwa wako, ndugu zako, na ukawaambia lolote linaweza likatokea, mpendwa wangu. Kwa sababu gani? Eve Dynamics tumekuja kutengeneza machampion. Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna watu watakuwa wanashangilia kila mwezi. Imagine umedondokewa na dola 200 tu, 500,000, 600,000, kuna kitu umeongeza kwenye maisha yako. Okay, so na kupeleka kwenye bodi nyingine ya mwisho kabisa ambayo inaitwa monthly performance board. Oh my God. Sasa hii hapa ni maalum kabisa kwa wale watu ambao wanapiga kazi isivyokuwa ya kawaida, wanafanya reorder nyingi kwa mwezi. Sasa hii bodi inalenga kuwatunuku ama kuwapa zawadi watu wanaosomeka kama wameperform kwa kufanya reorder nyingi zaidi ndani ya mwezi. Hii inakwendaje? Inakwenda kama ifuatavyo. Kwa mfano, Madam Mwendwa kutoka Dodoma, rafiki yangu huyu huwa anafanya reorder 5 kwa wiki, 8 kwa wiki. Maana yake mfumo unaanza kumsoma top akishafikisha kuanzia 5. Zikishafika tu 5 inakusoma wewe ndio wa kwanza top.
Top top. Halafu hujakaa sawa, akaja mtu mwingine, Madam Margaret kutoka Tabora, huyu ana reorder sana zika akawa amefanya mpaka inafika tarehe 15 ya mwezi, labda yeye anasomeka amefanya reorder saba, automatically kwenye mfumo unamwonyesha amempiku Mwendwa na Madam Margaret ndo anasomeka wa kwanza. Guess what? Sasa mfumo utaendelea kuhesabu na kuchakata kuhesabu, atakayefika tarehe 30 mwisho wa mwezi akiwa na reorder nyingi zaidi ndio anakuwa wa kwanza kupokea. Oh my God. Sasa can you imagine? Umefanya reorder 20 ndani ya mwezi, umeuza kwenye kila reorder moja umepata faida yako ya shilingi 80,000. Eh? Tayari umeingiza faida yako ya 1,600,000 kwa kuuza tu product. Alafu guess what? Unakuja kwenye matrix inakusoma wewe umekuwa wa kwanza. Alafu unaanza kuchangiwa, unapokea maokoto. Guess what? Paka wale tuliofanya kareorder kamoja kamoja tunakuja kukuchangia. Kila reorder inakuja kuchangia. Guess what? Top performers watakuwa surprised hapa. Kwa utashangaa kuna mwingine kaondoka na 500,000 kwa mwezi, kuna mwingine kaondoka na 300,000. Lakini kadiri timu inavyokuwa kubwa duniani, top performer duniani utakuwa unajikuta anaondoka na milioni 10 ndani ya mwezi, anaondoka na milioni 30 ndani ya mwezi. Hii inaenda kutengeneza machampioni wengi zaidi. Hii inaenda kutengeneza momentum kubwa zaidi. Hii inaenda kutengeneza maajabu makubwa zaidi kama unavyoweza ukaona kwenye mpangilio wa matrix yangu hapa. So don't be surprised, wala usije ukasema kuna uchawi. Hakuna, ni mfumo wa Eve Dynamics umekuja kutengeneza machampion, umekuja kuleta maajabu, umekuja kubadilisha maisha. Guess what? Unafanya reorder wewe kwa 120,000 yako, lakini guess what? Kuna mtu unaenda kumchangia shilingi 650, kuna mtu unaenda kumchangia shilingi 200. How sweet is that? Manake ni nini? Watu wengi kwenye kampuni za network marketing, ili watengeneze pesa, wanategemea nguvu zao binafsi na timu zao. Sasa Matrix inakuja kukupa maokoto kwa kutegemea ukuaji wa activity dunia nzima. Sasa tunachotakiwa kufanya ni nini? Kadri tunavyoshare upendo na Kenya, Uganda, Zambia, Afrika Kusini, Morocco, Marekani, kadri kampuni yetu inavyozidi kuwa na momentum kubwa, inavyozidi kuwa na community kubwa, inavyozidi kuwa na watumiaji wengi zaidi wa product, guess what? Mamilionea ndo wanazidi kuongezeka. So mpaka hapo nataka niseme kwamba transform your marketing strategy with Eve Dynamics. Eve Dynamics ni mkombozi wa jamii. Eve Dynamics ni mkombozi wa wote. Tumekuja kukomboa maisha ya watu, na kama bado haujajiunga na Eve Dynamics, jiunge leo ili uanze kunufaika na Matrix Rewards leo. Asante.